Nakushukuru kwa uwasilishaji mzuri na Bwana Fedha, nakushukuru pia kwa kuwasilisha. Ukiangalia historia ya uanzishwaji wa Simba tangu ilipoanza mpaka ilipokuja kufikia, jambo hili si geni sana, kwa sababu wazee wetu ambao ni waanzilishi wa club walishirikiana, walichanga na wakajenga jengo ambalo mpaka sasa limekuwa ni alama kubwa ambayo inaonekana pale mtaa wa Msimbazi. Zaidi ya hapo, viongozi waliotangulia, tukianza na uongozi wa hivi karibuni, Mzee Rage, Mzee Dalali, Aveva, wote walihakikisha wanasimamia na tunakuwa na eneo letu la uwanja ambalo tulibahatika kupata eneo la Bunju. Kila mmoja aliweka jitihada yake na tunamshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu na rais wa heshima wa Simba. Ujenzi wa eneo lile alijitolea kujenga baada ya kina marehemu Mzee Anspop kuchangia na kulipa upatikanaji wa uwanja ule. Kina Kaburu ambao walianza kuweka mark pale, akaja Salim pamoja na ndugu yangu Swedi, wote waliweka jitihada za pamoja kuhakikisha kwamba tunapata ule uwanja. Ni utamaduni wa Simba na ndio maana hata slogan yetu ya timu kwamba Simba nguvu moja, maana kwamba tunaunganisha nguvu ya wapenzi, wanachama, mashabiki wanaopenda maendeleo ya soka. Ni tofauti na wale wenzetu wa Kauka Nikuvae, kila siku wanaonyeshana ramani na hawawezi kuvuka na kupata hatua yoyote. Kwa hiyo sisi tumejiweka tayari, wanachama wote tumepokea maoni yao, ushauri wao, na pia tumesikia kilio chao kwamba lazima tuwe na uwanja wetu sisi wenyewe. Dewji amejitolea, amechangia bilioni 2, si sehemu ya fedha zile za uwekezaji kama wengine wanavyoweza kutafsiri, ni fedha tofauti na zile zile zipo na zinaendelea kugenerate income. Taarifa za matumizi ya fedha hizo zipo na tutakuwa wawazi sana pia kwenye taarifa ya fedha za matumizi ya uwanja huu. Tuna mpango mkubwa, tutakuja kuainisha pale baadaye, lakini kwa sasa tunaanza na hatua ya kuanza kujenga uwanja wetu sisi wenyewe ili tuondokane na bughudha na mambo mengineyo ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo tuniseme kwamba ninyi wenzetu mshirikiane kuhakikisha kwamba Simba inaweza kufikia malengo makubwa na kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu bora ya michezo nchini na kukuza kiwango cha michezo nchini ikiwemo soka. Asante sana.
Asante mwenyekiti wetu.
Haijakuwa incorporated. Lazima tuwe wawazi na wakweli kwamba Simba inapoamua kufanya mashirikiano na taasisi mbalimbali kunakuwa na engagement ambazo lazima zifanyike na tuingie makubaliano husika. Tutaendelea, bado kuna kampuni nyingine, hata kampuni ya serikali kwa maana ya TTCL ni public entity, tumewapa nafasi, wakitakapo kutujibu tutaiongezea hiyo kuwa ni sehemu ya mchango. Lakini kuna swala ambalo limeulizwa kuhusiana kuwa na akaunti maalum ya uwanja. Hizi zote zilizotamkwa hapa hazihusiani na jambo jingine lolote zaidi ya masuala ya uwanja. Kwa hiyo zote ziko dedicated, namba za simu, lipa namba pamoja na akaunti iliyotajwa ni kwa ajili ya matumizi hayo. Na tutaongeza kwa sababu bado tuna negotiate na mabenki mengine, kwa sababu Simba ni mwamvuli mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukwenda moja kwa moja, lazima tuwe tuna makubaliano rasmi ili tuweza kutengeneza hiyo. Kwa hiyo tutaendelea hivyo. Tumelifanya hili kwa sababu ya pressure iliyokuwepo, washabiki, wanachama na wapenzi wetu wanasema lazima tuanze sasa. Kwa hiyo ndo tunaanzia hapa. Na kwa nini tumeanza kipindi ambacho CEO amezuiwa? Ndio maana tumeanza hiyo. Inawezekana ikawa hivyo, lakini ni mpango tuliokuwa nao. Hili la CEO kuzuiliwa nadhani ni jambo ambalo tayari limeshakuwa overtaken by events. Ni dhumuni rasmi la wanasimba kuhakikisha wanakuwa na uwanja wao, na ni jambo zuri kwa maana kwamba inawezekana kuzuiwa kwa CEO na viongozi wengine ime ignite ile hali ya watu kutaka uwanja ujengwe. Kwa hiyo hakuna mahusiano zaidi ya kuwa na hilo jambo. Lakini lile la kwanza, makadirio tukianza kuyasema sasa, lakini tunakadiria kutumia zaidi ya bilioni 30.
Na tukiwaambia sasa hivi exactly figure tutakuwa hatusemi ukweli. Ni jambo la wazi, kwa maana kwamba tutakapoanza mchakato huu tutaainisha kwamba mahitaji yetu ni hivi na tunakadiria kutumia kiasi hiki. Mradi huu upo kwa phase tofauti kama alivyosema CEO. Ipo kamati ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Makamba akiwa mwenyekiti wa hiyo kamati, imeleta mapendekezo yake kwenye bodi na bodi itatoa mwongozo haswa namna gani ya kuweza kuyaendea mambo hayo yote kwa pamoja. Zaidi ya kwamba tulilolisema, ukituma fedha hakikisha kwamba jina linaloonekana ni lile ambalo limetamkwa. Hiyo njia ya kwanza. Lakini la pili, usimpe mtu mkononi fedha akwambia nenda kanilipie. Hapana. Fanya wewe mwenyewe huo utaratibu wako, mawakala wa mabenki, na kama tulivyosema tunajaribu kuongea na benki nyingine za umma ili tuweze kuwashirikisha katika hili. Pia na tunaipokea kwa maana kwamba tutatoa sasa utaratibu kwa wale wanaotaka kuchangia vifaa, sio vifaa tu, hata nguvu. Mwingine anasema mimi nitaenda kubeba matofali, mwingine atasema mimi nitaenda kumwagilia maji zege ikimiminwa, wengine wanaweza tutatoa utaratibu na kuainisha namna gani ambavyo mnaweza kutufikia. Kufagia unaanzia uliposimama. Kwa hiyo sisi tunaanza sisi wenyewe, akija mtu na kwa utaratibu tutakaoweka tunawakaribisha.
Mwenyekiti, samahani, labda katika mipango yenu, labda mmekusudia kutengeneza uwanja ambao takriban unaweza ukabeba mashabiki wangapi waliokuwa wamekaa bila bughudha aina yote?
Sio chini ya 30,000.
Asanteni sana kwa wadau wote ambao wamekuja. Tulivyosema mwanzo, hii press ni kuzindua ile campaign na bado tunaendelea. Leo hii kama CEO naenda kwenye ziara maalum nje ya nchi, na ajenda moja ni kufuatilia swala la uwanja pamoja na majukumu mengine. So hii kazi bado tunaendelea. Tumshukuru mwenyekiti wetu kwa kusimamia hii mchakato. Simba ni klabu ya watu, Simba ni wenye nchi, na Simba tumeamua tuanze ujenzi. Na hii mchakato kama mwenyekiti ametuambia ulianza tangu mwezi wa kwanza. Kamati iliundwa, watu walikaa, drawings tulipitisha mwezi wa 4, drawings za pili tuliangalia mwezi wa 7 tulipokuwa tunamaliza ligi. So hii kazi ilianza, so tumeamua tuanze rasmi na mwitikio mkubwa wa wanachama wetu pamoja na rais wetu wa heshima Bwana Mohamed Dewji. Asanteni sana kwa kutusikiliza.